Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa tihab al-kabd, yani tunaweza kusema maumivu ya ini au hepatitis, maradhi ya hepatitis kwa maana ni maradhi ya ini. Sasa maradhi haya ya ini yanakuwaje? Hebu twende pamoja tuweze kuona, yawezekana ikawa mimi ni msaada kwako katika hili ninalokueleza. Ikhwani, katika tiba hizi zetu za kisunna tunapenda kwanza tulielezee tatizo namna gani lilivyo, lakini pia tuelezee namna gani huyu mtu atakuwa katika hali gani wakati anapokuwa na tatizo hilo, na kisha tutakuja kuelekeza namna gani ya kuweza kupata suluhisho la shida hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema tihab al-kabdi alf. Hapa tunaelezea maumivu ya au shida au maradhi ya hepatitis. Wanazuoni wanasema katika kulitambulisha jambo hili, anasema huwa isabat shadid al-adawi tahduthu fil kabdi. Anasema haya ni kupatwa kwa kiwango kikubwa kiungo cha ini kupatwa na maambukizi. Yani maambukizi yanaingia katika ini kwa kiwango kikubwa sana cha maambukizi wa virus. Wayusabibuha virusi tihabil kabdi alf, na hivyo ini hili linaenda kupatwa na virus wa ini wanaoitwa hepatitis A, ingawa zipo hepatitis B, C na kadhalika. Wayujdaru al-isharati ila anna hadha al-virusi huwa ahadu anwa'i al-virusat iltihab al-kabdi al-mutaaddada allati tusabbibu iltihab al-kabdi. Asema na hata hivyo hupatikana huletwa ishara hujulikana na kutambulika kwamba virusi hawa wanaoleta shida katika ini la mwanadamu ni moja ya aina ya virusi ambao huleta maumivu makali katika ini la mwanadamu na kusababisha maumivu makali katika ini la mwanadamu. Wakad tu'thiru ala qudrati alkabd ala alamal bishakli tabi'i, kitendo hicho cha maumivu kupatikana katika ini la mwanadamu, kitendo hicho cha virus kujaa katika ini la mwanadamu, basi ini hili hupelekewa kuacha au kushindwa kufanya kazi zake za kawaida, kufanya kazi zake ambazo ni za kawaida, yani ambazo ndizo Mungu alizoumbia kwa ini hilo liweze kufanya kazi. Sasa ini lina stop kuacha kufanya kazi hizo, edha zote au baadhi ya hizo, hushindwa ini hilo kuweza kufanya kazi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu limepatwa na virus na kupatwa na maumivu makali. Kitendo hicho kinaitwa hepatitis. Hii ndiyo taswira kwa ufupi ya ugonjwa huu unaitwa hepatitis. Na sisi Nyumba ya Tiba na Dua, kwa kulijua hili na kuwafuata wanawazuoni namna gani wao walivyoweza kutibiana Na kuelekeza mimea ya aina mbalimbali ambayo inaweza kurejesha afya ya ini. Ndipo na sisi tukaikusanya dawa hizo na kuziweka katika pakeji moja, na zipo tayari kwenda kwenye matumizi. Na wallahi hizi dawa tunapokufikishia, tunakufikishia hali ya kuwa tukiwa na imani nazo sana, kwa sababu tayari zimeshaonyesha majibu mazuri sana kwa watu wengi sana ambao waliokuwa na shida hizi, na alhamdulillahi rabbil alamin, mambo yao yako vizuri, afya zao ziko vizuri na wameepukana na shida hiyo inaitwa hepatitis. Kwa hivyo biidhnillah subhana, na mimi nitakukaribisha wewe uje uipate dawa hii inaitwa hepatitis, ambayo inaweza kwenda kukuondoshea tatizo na shida zote za vairasi wa ini, kwenda kuondosha maumivu yote ya ini katika hali za namna hiyo. Ni dawa nzuri yenye mchanganyo mzuri na ina ujazo mzuri. Ilikuwa unaweza kuliona ni dogo, lakini limebeba kiwango kikubwa sana cha unga huu wa poda wa dawa hii kwa ajili ya afya ya mwili wa mwanadamu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, hiyo tulianza kwanza kuelezea namna gani tutaweza kulitambua tatizo hili namna lilivyo. Kisha mwanazuoni akasema, watahduthu lisabati biitihabi lkabdi alfun ala arjahi natijati tanawulu ltaami au sharabi mulawatha. Anasema lakini pia tatizo hili la hepatitis A linaweza likatokelezea kwa mwanadamu kwa sababu ya matokeo ya ulaji wa vyakula visivyokuwa visafi au kwa sababu ya unywaji wa maji yaliyokuwa machafu katika hali ya namna hiyo, au natijata almukhalatati lasiqa bishakhsin au shay'in hamil lilmardhi. Asema au pia mtu anaweza akapatwa na tatizo hili la hepatitis edha kwa kuambatana, kwa kushikamana, kwa kuwa karibu au kwa kuwa na msaada kutoka kwa mtu ambaye tayari alishapata ugonjwa huu wa hepatitis na akaweza kukuambukiza katika hali ya namna hiyo. Hivi ndivyo ilivyo ugonjwa huu. Sasa ni zipi dalili al-a'rad? Ni zipi dalili za kuweza kumtambua mtu ambaye anayesumbuliwa na hepatitis? Hebu nisikilize, yarhamukallah, na pengine nawe Mwenyezi Mungu ataweza kukurahimu. Kwanza mwanachuoni akasema hivi, kabla ya kuzitaja hizo dalili, tunasema la tadhharu a'rad firusi iltihab al-kabdi alfu adatan illa ba'da an takuna qad usibta bil firusi mundhu bid'ati asabi'i. Anasema ugonjwa huu wa hepatitis mara nyingi huwa hauonyeshi dalili zake kwa kawaida, illa ba'da an takuna qad asabta bil virus, illa baada ya kuwa umeshapatwa na vile virusi wanaoshambulia ini mundh bid'at asabi'i, kwa kuanzia masiku kadhaa, labda mawiki kadhaa. Kwa mfano, mgonjwa mpaka leo hii ana miezi miwili anaugua. Sasa kama ni miezi miwili, maanake miezi miwili takriban ni wiki 8. Sasa hapa tayari ni muda maalum wa huyu mtu kuanza kudhihirikiwa. Nimetoa tu ni mfano, lakini wingi unaanzia tatu. Kuanzia tatu kuendelea mbele. Kwa hiyo kuanzia wiki ya tatu kuendelea mbele ni muda halisi wa mtu huyu sasa kuanza kuonyesha zile dalili za ugonjwa huo wa hepatitis. Sasa basi anasema ghaira anna al-a'rad la tadhharu ala jamii al-ashkhas alladhina yusabuna bil virus iltihab al-kabd alfu, kama ilivyokuwa ni tofauti kwa baadhi ya watu, dalili zao huwa hazionekani kwa kuwa wamepatwa na virusi vya ushambuliaji wa ini, yani hepatitis. Wa fi hal Dhaharat alaika al-a'rad. Lakini wengine sasa hawa wao baada tu kuwa wameshapatwa tu na wale virus na tayari hapo hapo dalili zinaanza kuonekana. Anasema yumkinu an tashmula ala ma yali. Sasa dalili hizi za hawa waliopatwa na virusi wa hepatitis kwa siku hizi za mwanzo, siku mbili tatu tu tayari anaanza kuonyesha dalili za kuwa na ugonjwa huo. Au mtu ambaye aliyekwisha patwa na virus hawa wanaoshambulia ini, baada ya wiki 3 wiki 4 ndipo akaanza kupatwa na dalili za kujulisha kwamba ana tatizo la hepatitis. Moja dalili zao hawa watu aina mbili ni hizi zifuatazo. Kwanza, mwanachuoni anasema alghathyani walqai walishali almufajaa. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anasumbuliwa na hepatitis ni kutapika, kupata kichefuchefu, kupata kuharisha. Tena vitu hivi vinakuja ni mufajaa, yani kwa haraka mno, yani ghafla tu, from nowhere unajisikia tu unaanza kichefuchefu, mara nataka nitapike, mara tumbo lina nataka nikaharishe, vitu vya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili, al-ihsasi bi alami au adami raha fi al-batni khasata fi juz'i al-ulwi al-aymani tahta al-adla'i sufli walladhi yakunu a'la al-kabd. Asema mwanachuoni, dalili ya pili ni mtu huyu mgonjwa atakuwa anahisi maumivu makali au kukosa raha katika tumbo lake, yani hahisi tumbo lake liko vizuri, na hasa hasa anasema hasa hasa mambo hayo hutokelezea fi juz'il ulwi al-ayman, eneo la juu la tumbo lake upande wake wa kuliani kwake atakuwa anajisikia hovyo. Tena tahta al-adla'a sufli, chini yani juu ya tumbo, lakini inakuwa ni chini ya mbavu zake za kulia, atakuwa anajisikia tumbo lake haliko sawa. Waladhi yakunu a'la al-kabdi, na hata hivyo sehemu ya juu ya ini lake pia atakuwa anahisi hakuko sawa. Hii ni dalili yake ya pili ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na tatizo la hepatitis. Ama dalili ya tatu ya mtu anayesumbuliwa na hepatitis, asema barazu shahib au ramadi launi. Asema mtu huyu atakuwa na hali ya kupata haja kubwa yenye mafuta mafuta, haja kubwa yenye mafuta mafuta au kama rangi ya kijivu fulani hivi, ndio choo chake kinavyokuwa. Kwa hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba una tatizo la hepatitis, maumivu ya ini, yani tunasema maumivu ya ini A na iltihabul kabidi alfu. Lakini pia dalili nyingine ambayo ni ya tatu, fuqudani shihia. Mtu huyu anayesumbuliwa na ini atakuwa anakosa hamu ya kula katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo akila kidogo imeshiba, akila kidogo imeshiba, unamjua kwamba huyo mtu ana tatizo la hepatitis. Ama dalili ya nne ya mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya hepatitis, tunasema alhumma alkhafifa. Huyu mtu atakuwa na dalili ya homa, lakini homa zake sasa yeye ni homa alkhafifa, yani homa iliyo laini ya mbali. Lakini najisikia siko vizuri kama homa homa inazungukia vile, so ile homa ya mwili kuwa moto kweli kweli, kukutupa kitandani, la hasha. Lakini pia dalili ya tano ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na maumivu ya ini au hepatitis, tunasema albaulu dakina, sema haja yake ndogo itakuwa imevia kweli kweli, yani kama utakuwa kama wekundu, yani kama haja ndogo nyekundu vile, katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya sita ya kumtambua mtu anaye tatizo la hepatitis, tunasema alamu almafasil, atakuwa na maumivu ya viungo. Yani siku zote tu ni kuchoka tu, yani viungo mimi jamani, hivyo malalamiko yake utakuwa unamsikia, yani mimi viungo vyangu vimechoka, miguu inachoka, mikono inachoka, yani sijui hata nimefanya nini. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la wanasema homa ya ini, hepatitis. Katika hali za namna hiyo, virusi wanashambulia ini lako. Ama dalili ya saba tunasema Ya mtu mwenye kusumbuliwa na ini tunasema isfarari algildi wa bayad alainaini ay yarqan. Anasema mtu huyu atakuwa na nini, ngozi yake ni ngozi ya umanjano, yani kama mimi ni mtu mweusi lakini ngozi yangu itachuja, itakuwa kama umanjano manjano fulani kama iliyokosa afya. Na hata hivyo macho yangu mimi yatakuwa na rangi ya weupe sana, ya tunasema maradhi hayo yanaitwa yarqani kitaalamu. Ama dalili ya nane ya mtu ambaye anasumbuliwa na homa ya ini hepatitis, tunasema hukatun shadid. Huyu mtu atakuwa na mara kwa mara kujikuna mwilini mwake, anajikuna, kuwashawasha na nini, anajikuna. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la maradhi ya hepatitis. Ama dalili ya tisa tunasema alam el-batn, mtu huyu atakuwa na maumivu ya tumbo. Mtu mwenye kuugua hepatitis, maradhi haya hepatitis, atakuwa na maumivu ya tumbo. Ama dalili ya 10 tunasema dhuhuru dam fil baraz au alqai, mtu huyu atakuwa na dalili ya kutokwa kudhihirika damu katika choo chake. Atakapojisaidia kinyesi chake kinakuwa kimechanganyika na damu, au anapokohoa makohozi akitema hivi pamoja na damu. Hiyo ni mojawapo ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na tatizo la hepatitis. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi uipate dawa yetu na ipo tayari kwa kuweza kukusaidia insha Allah. Lakini zipo sababu nyingi sana ambazo nazo huwa zinapelekea watu kupatwa na tatizo la homa ya ini. Moja ya sababu zinazopelekea mtu kupatwa na homa ya ini, wanawazuoni wanasema tanawulu taami taamulu ma'ahu ash-shakhsi musab bil-virus wa lam yaghsil yadayhi jayyida ba'da istikhdami al-marhad. Anasema mtu anaweza akapatwa dalili ya sababu ya kwanza ya kupatwa na homa ya ini hepatitis, maana yake ni kutumia chakula au kula chakula pamoja na mtu ambaye aliyepatwa na virus hawa wa ini. Tena wakati mtu huyu alipoenda edha kujisaidia edha wapi, lakini akawa hajaikosha mikono yake vyema, na kisha baada ya hapo akaja kula mkala chakula kwa pamoja. Hii ni moja sababu ya kuambukizwa virus hawa wa ini. Ama sababu ya pili, sharbul ma'i almulawatha, mtu kunywa maji machafu ni sababu ya pili ya kupatwa na hepatitis. Sababu ya tatu ya mtu kupatwa na maradhi ya hepatitis tunasema tanawulu ta'ami almaghsulu bilma'i almulawwath, nasema ni mtu kula chakula ambacho kilichotumika kwa maji yaliyokuwa machafu. Kwa hiyo utaona namna gani usafi unavyohitajika. Ama dalili sababu ya nne ya mtu kupatwa na hepatitis tunasema tanawulu alasmaki alqashriya ghair mathurat allati kanat taish fi miyah almulawatha bisarf as-sahi. Nasema ni matumizi ya samaki, ulaji wa samaki, tena samaki wenye magamba, samaki hao wenye magamba ambao waliokuwa wakiishi katika maji machafu, mamitoni mitoni, mabwawani bwawani humo, na kisha mtu akachukua bila kuwaparura au kawaparura, lakini bila kuwafanyia usafi uliokuwa mzuri, kapika kala. Hii ni moja ya sababu ya kupatwa na virus hao wa ini. Ingawa zipo dalili nyingi, sababu nyingi. Ya mwisho tu nimalizie, tunasema al-ittisal jinsia bi shakhs hamil al-virus, ni makutano ya kijinsia na mtu ambaye tayari alishaambukizwa, alishakuwa na virus wa ini. Kwa hivyo hata wewe ambaye unashirikiana naye katika tendo la ndoa utapatwa na virus hao. Hizi zote ni sababu ambazo za kumpata mtu virusi wa ini, na nimekwisha eleza dalili za mtu kujitambua kwamba ana virusi wa ini, na nimeeleza hawa virusi wa ini wanapatikana vipi, yani chanzo chake ni kipi, nimeeleza. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, na kuachia wewe sasa ambaye unahisi kwamba edha ni wewe au ni ndugu yako, ni mzazi wako ana tatizo hili, dawa hii ipo, hii ipo Pamoja na wenzake, si hii peke yake, ambayo inaenda kukamilisha dozi kamili, na utaitumia takriban mwezi mmoja kwenda kuondosha shida zako zote hizo. Kwa idhini yake tabaraka wa taala unaenda kupona hepatitis. Inshallah, mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunakukaribisheni sasa. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe ulioko mikoani, niambie ni mkoa gani tutaweza kukufikishia. Ama wewe uliopo ughaibuni huko, hapa hapa Afrika, Asia, Amerika au kwingineko, niambie nikufikishie wapi ulipo. Ninachosubiri kwako ni oda yako tu, ili tuweze kusaidia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah ni dawa za mimea hizi hazina, ni ghair kimiaia, yani hazina chemical ya aina yoyote. Ni mimea, ni miti shamba ambayo inatoka ardhini, ambayo Mwenyezi Mungu anasema mataan lakum wa li an'amikum. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo, niseme dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.